So nishaisoma The Book of Satan, like kitabu ya shetani. It's the opposite of the Bible, or rather it's just another book yenye it's an alternative to the Bible. Sasa before ni judge, I want you to know that I'm making this video for entertainment purposes only. So na the time yenye nilikuwa nasoma hiyo kitabu, I was at a breaking point. I was on the edge. I was in a point where nilikuwa I wanted something in my life. I was going through a very tough time in my life. Na nilikuwa najaribu kuomba, nilikuwa nasikia silence. I even told friends of mine about this. At least I thought of friends about it. So I was going through a very tough time. Nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa na fast and prayer, nilikuwa na fast naomba, yani najinyima, nasoma Bible, yani sipati majibu. So nikaamua, like at one point nikasema, since huyu Mungu mwenye huwa naomba hanisikizi, okay, what if the devil anasikizanga watu? And before we proceed, I hope you don't tap into any negative energy while watching this video, because I'm all about positive vibes and this is just history. Hii ni kitu ili happen kitambo. Well, si kitambo sana, because I was in that situation uko last year. So nikaamua, let me look into this other side ya shetani. Usiniite devil worshipper. So I remember I went online na nika download quote unquote Bible ya shetani. Hiyo kitabu inaitangwa The Book of Satan. Nikaamua, let me read it. Okay, you know it's crazy. I feel like my room is shaking. Okay, tuachane na hiyo. I don't know, like I've been very hesitant kushare hii story na sijui mbona. Every time I'm about to share it, kitu ina happen. So anyway, I hope it doesn't change anything at all. It doesn't change your belief. So nikaingia online, nikaanza kuisoma. So the first disclaimer inakwanga kwa hiyo book, inakwanga ikisema this book is not meant to, what is the word, defame Christianity or God. It's not meant for that purpose. Na it's meant for the individuals wenye wanaisoma, like watu wenye wako ready to like open up their mind, watu wenye wako ready to like get a different perspective besides what everyone else knows. And na pia ilikuwa ina indicate it's not meant to blaspheme beliefs za watu wengine na God. So I started reading it. At first I was very scared. Probably the same same way we unaogopa ukisikiza hii video cause unadhani horror movie. But this is just like another book. Ni kama vile wewe umesoma hizo nini horror stories like the blood sucking fiends, vitu kama hizo. Crazy. So when I started reading that Book of Satan, ilikuwa inasema, first of all, whoever follows that, they advocate for people to live their best life. Na according to them, ukiacha niseme according to them ama according to hii book, itabidi tu nita interchange zote but tutaelewa. Wanasema that hawaamini how Mungu mwenye anaitwa like such a good God anaweza punish watu wake. Hawaamini ni how like a loving God anaweza allow watu wake wakuwe wanasuffer. Haamini how a good God anaweza kuwa jealous. And I know that's blown out of context, but yeah, that's what that book says. And then wao wanaamini that hiyo life, like life ina happen hapa on earth, na after umededi hakuna kitu ingine ati past death, ni hivyo kumeisha. So wanaita watu wajinga, wale watu wenye wanaamini kuna life after death. So wanawaita wajinga. So wana advocate for people to like live their best life, Wana nini, wanasema wale watu wajinga ni wenye wanafikiria ati wateseke hapa duniani alafu mwishowe wataenda heaven alafu wapate sijui mana, gold, hizo like treasures. So wanasema acquire hizo treasures here on earth. So acha tuende sasa to the next thing. Okay, nitamake hii video ikuwe short cause nikianza kusema vitu hazitaisha. Alafu wakanini wakasema that people should be very open minded. Alafu kuna hizi, unaona Matthew, is it Matthew 5? Kuna kwanga na hizi stories za Beatitudes ati blessed are the meek nini nini. So wao wanaongea the exact opposite, wanasema blessed ni ule like huyo mwenye sijui ni meek, huyo ni fool. The blessed person ni the opposite of the meek. Na pia wanasema that unaona historia sijui Bible vile inakataza an eye for an eye, a tooth for a tooth. Hiyo inasema mtu aki like wewe seek revenge, like mtu asikuslap alafu ati utulie, wewe fight back. Alafu yani inaambia tu wase like usikuwe mnyonge, like usikuwe hypocritical pia, ati wewe utendewe mambo mabaya alafu umekaa tu hapo. Wanasema retaliate. Yeah. So like yani ina like hii book ina seek to make people to be like the exact opposite of vile Biblia inasema. Alafu there's something I wanted to say, inanipotea. I don't understand why. Come on, come back. I'll just have to post this video and then I come back. Oh, nimekumbuka. So ilikuwa inasema that pia the devil anakuwa depicted as an evil person, but in the actual sense kitu anataka is for people to like have a good life. As in, yani, okay, in short, ina like according, si tulianza na ile disclaimer, but according to ile content iko kwa hiyo kitabu, clearly ni kama kuita Wakristo ama every other person mwenye ana follow religion a stupid person. Okay, there's just a lot yenye iko kwa hiyo kitabu. If you want me to do like a part 2 of this, I can as well do. And then ilikuwa inasema hizi stories za, unaonanga kama hizi clubs zenye zinaitwa sijui cults. Hiyo like ina try kuexplain vile cults ni watu wamekam pamoja na wako na similar interests na wanasaidiana, because at the end of the day, isn't that what all these religions are all about? Lakini ni vile sasa support ya hizi religions zingine zinakwanga ni to support the head of these churches. So these guys are seeking to, like in that book, they're seeking to like open up your mind and see the reality of the world as it is. Na hakuna nini, okay, yes, kuna some rituals nini nini zinaendelea here and there, but personally I didn't get to like that point because nilikuwa na feel ni kama I'm feeding into that energy. I don't want to say it's negative energy because it's just different energy. Na the Bible, the no, like that book of Satan, unlike the Bible, walikuwa nasema like for people to be the best versions of themselves. Like ukikuwa ati ni place una compete na watu, usiachie watu ati wa win ati just because ati wewe ni mhumble z, like beat their asses off. Like wewe compete na win, make sure you're the best of the best. Like that shark spirit, like that entrepreneur spirit. Yani, just be like the best version of yourself. Let me know if you want a part 2 of this, because there's just a lot I can talk about, but keep in mind it's for entertainment purposes only. So usi feed into any negative energy whatsoever, if any, from this video. Anyway, have a blessed day.